Imefika hatua wimbo mkubwa sana ni wanawake, aiza wanaonewa wanawake, aiza wanatendewa vitu vizito ni mwanamke, kulindwa na kutetewa mwanamke. Baada ya kuja kuonekana mwanaume, sijui ni mkorofi, sijui ni mbabe sana, lakini mwanamke imekuwa ni wimbo wa kila panapoitwa leo. Sasa basi, mambo yalikuja yakabadilika, na mimi nikikaa vizuri kabisa nikaelewa vizuri nikasoma Biblia, nikirudi nyuma hata kipindi cha Sodoma na Gomora, vita ilikuwepo, dhambi ilikuwepo nyakati zile, na pia uzinifu ulikuwepo. Ila ninachokijua kabisa kilichomchukiza Mungu kwa ufahamu wangu na akili zangu, kuna heshima ya mwanaume ilitaka kupotea, ya kulala kati ya mwanaume na mwanaume. Nafikiri hilo ndio lilileta shida mpaka hadi Mungu akasema sasa amefika mwisho. Maana Mungu anauelewa usamani wa mwanaume kwa hali ya kiwango cha juu. Aliyoleteleza matatizo kuingia ndani ya nyumba ni mwanamke. Ndio maana Mungu ameniambia nikukumbushe, halafu turudishe usamani wetu, halafu heshima ikarudi mahali panapostahili. Na ndio maana wanawake waseme na wanawake wenzao huko, na sisi wanaume tuseme ya wanaume wenzetu sisi huko. Kuna mambo mengi yanatuliza sasa hivi mazito sana. Baada ya Sodoma na Gomora, nyakati zile dhambi zilipozidi mpaka mwanaume anakwenda kumwingilia mwanaume mwenzake, hapo ndipo Mungu akasema sasa imefika mwisho. Yaani hiyo ndio ilikuwa pigo la kumchukiza Mungu, ya kwamba mwanaume sasa amekwenda kudharaulika. Angeamua kuteketeza wanadamu wote, angeweza, aiza labda aumbe upya, lakini uumbaji wa mwanadamu nao ni mgumu sana kuliko vingine vya kutamka. Maana wanyama wanatamkwa, hiki kiwepo kinakuwepo, hiki kiwepo kinakuwepo. Ilipofika kwa mwanadamu, hapo ndipo alipokaa katulia, kuanza kutengeneza mfinyanzi ili amuumbe mwanadamu atokee mtu. Yeye alipomuumba ndio akapata kufungua kinywa cha mwanadamu, kupuliza pumzi ya uhai, pumzi iingie ndani. Angeamua kuteketeza angeteketeza, lakini naye mwenyewe anafika mara anaona ipo shughuli ya kumuumba tena, ipo kazi. Lakini tunaangalia uharibifu ulipata njia wapi? Turudi tuangalie kwa nini sisi wa baba tulipata neema sana kubwa, hatuwahi kuvamiwa na mapepo. Yaani sitoki, sitoki, papa papa. Angalia, kaa utafakari, uone kichwa chako kilipata neema gani, wanaume una heshima ipi? Angalia maamuzi ya haraka kati ya wewe na mwanamke, hata kwenye mambo ya imani, mpaka kuja wewe kuchukua hatua ya kwamba na kwenda kutafuta maombi, sio leo, inakula gharama. Yaani ni mpaka ushikike, utaitike, uone roho inachomoka ndio useme hivi huyo mtumishi yuko wapi? Ni kweli au sio kweli? Hey! Na tena hata mke wako anaweza akakuimbia usiku, ukamwambia usiniambie habari ya maombi, maombi, acha ujinga wewe.
Kesho ukasikia yuko sehemu fulani. Kesho mpaka ukasema hivyo mwanamke mbona huna utulivu? Na kweli wanatangatanga, wanatangatanga, wanatanga, wanatanga, wanatanga kutafuta maombi. Lakini mwanaume unakuwa unaimbiwa. Mwanamke anaweza akawa anaona kweli kuna shida, anakuambia. Lakini kuchukua hatua eti niende na mimi kwanza, moyoni umeshajihesabia mimi ni mwanaume, naenda maombi nitaonekanaje? Yani ndio yani mimi ni mwanaume, hata usipohesabu mimi ni mwanaume, ile kuonekanaje tu, nianze kutangatanga, naonekanaje kwanza? Mimi ni wakwenda kutafuta eti maombi, maombi, naonekanaje kwanza? Kwa nini? Kuna kitu fulani cha kiheshima cha ubaba, yaani kuchukua maamuzi ya haraka. Labda kwa sababu leo dunia inabadilika. Wamama zamani ndio tulikuwa tunajua ndio wenye maneno maneno, hata mmepanga vyumba viwili vitatu vinne, wewe unatoka kazini unakuja kusikiliza tu kesi. Hauje kuambia kwamba jamani, mume wangu nimekuandalia maji ya kuoga, oga, kula, pumzika, najua umetoka kwenye majukumu mengi. Yaani ile unaingia tu mlango wa nyumba, nafuu umekuja baba. Yaani leo kulikuwa kumewaka hapa. Yaani hao ni kina mama. Yaani wewe ni kuja kusuilisha tena kesi, unaanza na wewe sasa. Fulani mtavutana haya mpaka lini? Unaanza tena kujenga, mke wangu wewe tulia tu, achana na wao na nini, haya mambo yatapita hapa, tutahama. Na unaanza ubaba, si muda mrefu tutahama hapa, tunakwenda sehemu kujenga. Hauna hata tano, ila unamwambia tutaenda kujenga bwana, hapa muda si mrefu tunahama hapa. Karibu mheshimiwa, njoo baba, kuna viti hapa. Karibu mtumishi wa Mungu. Tutaenda bwana na nini, ili kumliwaza tu yule uliomwacha nyumbani. Hapo umetoka kwenye majukumu kama mwanaume, unakuja tena kutatua vitu ambavyo ni hatari. Na unisikilize kwa makini, mwisho wa point unielewe, ili utoke hapa mimi na wewe tuanze moja. Maana tunatoka hapa tunaenda kuungana pale kwenye maombi. Tunapoenda kuungana kwenye maombi, huku unaomba ukiwa umejitambua mimi ni nani. Sawa? Sasa ile umekaa, mwanamke anakuletea, jamaa twende kwenye maombi, twende kwenye maombi, twende kwenye maombi. Hamna bwana. Hivyo hivyo. Ila siku linakutight, mambo yanakuwa mazito magumu, ndio unaanza kupeleleza peleleza. Ila kwa mwanaume, unajua mwanaume kukiri ya kwamba nimenyoosha mikono kwa mwanamke, ndoto rafiki yangu. Ni wachache. Ila moyoni anajua hapa sasa, hapa nimenyooka. Ila utasikia namwambia, hivi kweli uliniambia kuna mtumishi fulani fulani, huyo yupo kweli? Yupo. Hausemi itanipeleka, unatulia mpaka siku mbili tena zipite. Unatulia, linazidi kukutafuna. Sawa sawa. Hivi hilo kanisa uliko unaenda uliko mbali au uliko karibu? Yaani unaingiza vitu vya ajabu ajabu ambavyo ila kwa sababu na wao wana akili. Maana mwanamke alipata nafasi ya kuongea na nyoka. Wewe ulishagawahi kuongea na nyoka wewe? Wewe unacheza wewe. Na ndio maana unaambiwa sisi ni viongozi, na kiongozi unatakiwa uishi na mtu mwenye akili kwa maarifa. Wao wana akili mpaka hadi mwanaume aseme ya kwamba nimekubali nipeleke. Hebu twende nikamuone. Tena anakuwa anaenda anasema twende nikamuone, anakuwa anakuchelewesha muda wa kurudi nyumbani. Kumbe ndo amesarenda hivyo. Mwanaume kuja kukubali ya kwamba nimenyooka. Mwanaume kwa nini? Amekuwa kwenye misingi yake, anaambiwa kwanza mwanaume halilii. Amekuwa kwenye familia yake, anaambiwa wewe ni mwanaume, futa machozi. Wewe ni mwanaume, futa. Yaani lile wewe ni mwanaume. Siji ndio linatugharimu na tunakufa haraka sana kuliko wanawake.
Ndio tunakufa mapema sana. Wanasayansi wanasema ndio hivyo ya kwamba hatutoi sisi, ila wanawake wanatoa na hawafi sana eti kwa sababu ya ule umbea. Sisi tunauzuia umbea, lakini wao wanaona kwao ni faida, unawafanya waishi maisha, maana wanavitoa toa sana vya moyoni, wanatoa wanatoa wanatoa. Lakini mimi hapa naweza nikawatafuta wanaume wawili, kuna mambo wanayo hawajawahi kumweleza hata mtu yoyote yule, lakini wameyabeba hapa, anayo. Mwanamke anaweza akafika kwa mtumishi ili amekaa tu akaanza na kulia akavitoa vyote, ila mwanaume unaweza ukakaa naye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka mwaka unaopita, mwingine ndo anakuja kuambia, unajua baba, nimekaa na wewe miaka mingi na sijawahi kukuambia hili. Na stori zote tunazopigaga sijawahi kukuambia hili, ila leo acha tu nikwambie. Mwanaume huyo. Ndio maana unaona kwa mwanaume Adamu haki ilipotea, kwa mwanaume Yesu Kristo ukombozi ukatokea tena. Na mimi hapa niko na wanaume, tuongee kiume. Ni kweli mwanamke alipata neema ya kuzaa au kujifungua. Ni kweli tumekaa ndani ya tumbo la mwanamke ndani ya miezi 9 kabisa. Ila angalia mambo ya Mungu yalivyo ajabu. Baraka hazitoki kwa mwanamke kuwaendea watoto. Baraka zinatoka kwa mwanaume kuwabariki watoto. Unacheza wewe? Soma Biblia ndio utajua ya kwamba wewe ni nani. Na ukikaa vizuri utanielewa. Nataka nizungumze na wewe ambao unastahili kuja kuwabariki watoto wako. Utawabariki na nini? Uwabariki kitu gani? Baraka zinatoka kwa mwanaume kuwabariki watoto. Soma kwa Biblia. Hakunaga mtu aliyebarikiwa kwa kinywa cha mama yake mzazi. Wengi walibarikiwa kwa kinywa cha baba yao. Baba ndio ana haki ya kubariki. Na baba akifungua kinywa kubariki uzao wake. Yeah. Mwanaume ana sauti ya baraka, maana ndio mkusanyaji, mtafutaji na mwekaji. Na ana uwezo wa kumtamkia mtoto aliyomzaa mwanaume ya kwamba nenda, maisha yako yawe marefu na ukabarikiwe. Mimi nakueleza, wamama tunao wametuzaa, tunawapenda sana mama zetu, lakini mimi nazungumza kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa kimungu. Heshima ya mwanaume Mungu aliipendelea na akaiweka tangu mwanzo ya kwamba mwanaume atakuwa ni mtu wa kugawa, anagawanya. Ulisi uende huku, ulisi uende huku, ulisi uje huku, ukae hapa. Anatamka neno kwa mtoto ya kwamba ninawatamkia mafanikio watoto wangu. Na mwanaume akitamka, mimi nakueleza, mwanaume ukimtamkia mtoto, hizo baraka zinanasa kuliko kitu chochote.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.